Sasa upo?
Halo. Nipo.
Mkurugenzi mtendaji wa Clouds Media Group amefanya ufunguzi, karibisha.
Jamani, habari za asubuhi. Mimi na tabia ya kumshukuru Mungu kwa lolote. Naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, kushukuru familia yangu ambayo nafikiri imenipa support kubwa sana katika kipindi cha siku mbili cha mshike mshike. Kushukuru uongozi wa Clouds wa juu, Bwana Ruge, Sheba na wafanyakazi wote wa Clouds. Kumshukuru waziri wangu mwenye dhamana ambaye ametutembelea kuangalia hali halisi. Kumshukuru sana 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 mwenyekiti wangu wa MOAT kwa kuonyesha solidarity kubwa sana ya sisi waandishi wa habari na nyinyi waandishi wa habari kwa ujumla kwa kutuonyesha support kubwa sana katika kipindi hiki. Nafikiria mengi yameshasemwa na Ruge, kuyarudia tena nafikiria haitakuwa sawa. Nimkaribishe tu waziri wangu mwenye dhamana kuzungumza mawili matatu na kumkaribisha mwenyekiti wangu kuzungumza mawili matatu. Karibuni.
Asante. Sijui nikisimama ndio tutapata vizuri nikae. Yeah. Kwanza niseme tumefanya ziara hapa Clouds Media asubuhi ya leo kwa sababu ya kile kilichotokea siku ya Ijumaa usiku hapa, na pamoja na uongozi wa Clouds Media, Joe na Ruge na wengine, lakini niko na watu wa TCRA, viongozi wawili wa TCRA, lakini niko na mkurugenzi wa habari Maelezo, lakini pia tumekuja pamoja na mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa vyombo vya habari Tanzania, Mzee Reginald Mengi. Yeye kama mwenyekiti wa wamiliki wa vyombo vya habari, wenzao wa chombo cha habari wamepata matatizo, kwa hiyo naye amekuja kuungana nao, lakini yuko pamoja na katibu nadhani wa chama cha wamiliki wa vyombo vya habari. Nadhani sina haja ya kurudia kueleza kilichotokea. Tumekuja la kwanza kama serikali kutoa pole kwa kilichotokea, kwa sababu limetokea jambo hapa ambalo limetushitua wengi na nadhani limeishtua dunia, kwa sababu halijawahi kutokea katika historia ya uhuru wa nchi yetu. Ni jambo kubwa, ni jambo linaweka doa kwenye nchi yetu, ni jambo linaweka doa kwenye uhuru wa vyombo vya habari katika nchi yetu. Ruge amelieleza kwa kina, nimemsikiliza kwenye kipindi cha 360, amelieleza kwa kina na kwa kirefu sana. Na sisi kama serikali kwanza tunalaani kilichotokea kwa nguvu kubwa. Kama kilichotokea, kilichoelezwa ndicho kilichotokea, serikali kwa nguvu kubwa tunalaani jambo hili kwa sababu halifai na wala halipaswi kutokea kwenye nchi ambayo imesaini mikataba mbalimbali ya kimataifa juu ya uhuru wa vyombo vya habari, kwenye nchi ambayo katiba yake, sheria zake zinataka uhuru wa vyombo vya habari ulindwe, na kwenye nchi ambayo imekuwa na historia ya kuheshimika na kutukuka duniani ya kutoa uhuru kwa vyombo vya habari. Hichi kilichofanyika ni kunajisi uhuru wa vyombo vya habari katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama serikali tunataka kutoa wito hapa kwamba wanahabari, jambo lililotokea nataka lisiwavunje moyo. Serikali kwa ujumla wake iko na nyie, na serikali ipo kulinda haki zenu ili mtimize wajibu wenu vizuri bila kuingiliwa, bila kushinikizwa na lolote lililotokea. Sasa tukasema kabla hatujatoa hitimisho la hatua gani zinachukuliwa, kwa kuwa wote kwa pamoja tumepata maelezo kutoka upande mmoja ulioathirika na jambo hili, tukadhani kama serikali ni vizuri tukasikia pia upande wa mkuu wa mkoa. Sasa kama waziri mwenye dhamana, nimeunda timu ya watu watano ambao baada ya hapa watafanya kazi kwa masaa 24. Baada ya masaa hayo 24 wataleta ripoti wizarani kunishauri waziri hatua sasa za kuchukua, sababu tumepata ya upande mmoja, tunataka tupate na upande wa mkuu wa mkoa na watu wake, Ili tujue kwa nini wamefanya walichokifanya, maelezo yao ni nini kabla hatujachukua hatua. Timu hii itaongozwa na mkurugenzi wa habari maelezo ndugu Abasi Hassani, lakini ndani ya timu hii kutakuwa na mtu wa TCRA kwa sababu ndio regulator wa shughuli za utangazaji katika nchi yetu. Lakini pamoja nao tumeweka watu ambao ni independent kutoka kwenye tasnia ya habari. Tutakuwa na ndugu Jesse Kwayo kutoka IPP Media, tutakuwa na ndugu Balile, halafu tutakuwa na Balile anatoka Jamhuri, ni katika wamiliki wa vyombo vya habari. Lakini pia tutakuwa na dada moja mhariri wa Wapo Radio anaitwa Nengida. Hawa watu watano baada ya kumaliza kikao hichi watakwenda kumtafuta mkuu wa mkoa na kufanya mahojiano naye ili tupate upande wake, na kufikia kesho wao wamemaliza hiyo kazi ndani ya masaa 24, wailete hiyo ripoti, alafu baada ya hiyo ripoti tutasema sasa hatua tutakazochukua. Wakati kazi hii ikifanyika, kama nilivyowaomba jana, naendelea kuwaomba wanahabari tutulie, tusipaniki. Ni kweli ni jambo kubwa sana lililotokea, lakini vizuri tutulie, tupate sasa taarifa zote za pande zote mbili, halafu kama serikali tutasema hatua tutakazozichukua. Tumekuja kuwapa pole, kulaani kilichotokea, kuwaomba mtulie, halafu kamati tuliyoiunda ndani ya masaa 24 wawe wamemaliza kazi niliyowapa, walete taarifa na sisi tutachukua hatua. Mwisho niendelee kuwapa pole Clouds FM, niwashukuru kwa kuendelea na kazi. Nimeona leo mmechangamka, naendelea na kazi ya Malkia wa Nguvu asubuhi. Jambo zuri sana. Inapotokea jambo kubwa kama hili, mshukuru Mungu, alafu usipaniki, endelea na kazi. Mimi nawashukuru kwa courage hiyo. Courage yenu imeifanya nchi yetu iendelee kutulia. Maana mngepaniki nyinyi, pengine nchi nzima ingepata tabu. Lakini serikali tumesikitishwa na jambo hili na ndio maana tumekuja hapa. Na hivi tunavyoongea, nimeambiwa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maendeleo ya Jamii iko njiani inakuja pia kutoa pole kwa jambo hili lililotokea. Sisi kama wizara tunadhani hizi hatua za mwanzo ni hatua za muhimu, na kwa kweli hapa tunataka tutende haki tu kwa kumsikiliza pia mkuu wa mkoa na watu wake kwamba walipofanya hilo walilolifanya, kwa sababu tumejiridhisha bila mashaka kwamba jambo limefanyika. Tunachotaka ni kujua kwa nini wamefanya, halafu then tutachukua hatua.